Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Eh? Ah, na mke wangu ile amechoka, mke wangu amechoka, yes. Ni naye, nisiwezi kumwacha ubavu wangu.
Okay.
Eh, niambie.
Umependeza sana.
Asa kawaida yangu bana.
Lakini sio kipoa poa.
Ah?
Black and white.
Amna, ili mradi uwe smart, vaa upendeze. Kwa hiyo ujaona wengine wamechemka wamekuja na suti. Hapa niseme kuja na suti. Hii ni cinema Aristote. Lazima uende na code. Hebu niambie.
Mengi Slipway by the way mkawa na yachi party moja ya kibabe sana.
Eh.
Zungumzia kwanza kwenye yachi, wewe kama Aristote, party la gharama. Hebu tuambie vibe lilikuwaje? Wewe kama Aristote, tuanzie hapo.
Yaani nahisi waandishi wa habari na wanamuziki wa Tanzania na nje ya Tanzania wamejifunza vingi kutokana na Diamond alichokifanya kwenye hii video yake na EP nzima ya audio, kwa sababu budget aliyoweka ni kubwa sana. Hivi vitu unavyoviona mpaka tumekuja Mlimani City, hivi vitu ni budget, ni pesa. Kule kwenye yachi ni pesa. Tukienda Element ni pesa, tukienda sijui Slipway ni pesa. Yaani ametenga kiasi cha si chini ya B kadhaa kwenye kuzindua hichi kitu. Sio kama wengine wasanii wanatamani, lakini bajeti zao hazifai nini, haziwaruhusu. Na mimi nakwambiaje, video mimi nimefanikiwa kuangalia. Bro, ni hatari. Walio wengi wasanii wetu wanashuti video zao na simu. Huyu anashuti na kamera. Diamond anashuti na kamera. Kwa hiyo ni zaidi ya 4K. Unaijua 4K wewe?
Quality ya juu kabisa.
Eh? Bro. Unaijua 4K? HD.
Aristote, kwenye yachi bana ukarekodi video nyingi sana tunaona zinafahamika. Ukamrekodi bana Diamond na Zuchu. Kuna video zaidi ya zile ambazo haukuonyesha za ukaribu za Diamond na Zuchu, maana yake ilikuwa ni balaa.
Kulikuwepo na video nyingi tu, lakini naangalia baadhi ya video zinatakiwa nipeleke mjini na zingine zinatakiwa zibaki private kutokana na nini? Na maadili. Ili mwisho wa siku naweza nikaweka wakasikia Aristote, naomba uje uripoti vipi, mbona umetupia vitu sivyo? Kwa sababu pale palikuwepo na wapenda nao. Kuna Diamond hapa, kuna Zuchu, mambo yalikuwa mengi, sijui naelewa, mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo unajua imefika stage wametoa nguo, mmoja akabaki kwenye na singlet, mwingine akabaki wewe.
Haiwezekani.
Zuchu amebaki na bikini, Diamond amebaki na singlet, akabaki na bro. Ilikuwa mambo yalikuwa mengi kwenye yachi. Hivyo vitu siwezi kuposti, ni private. Yes.
Aristote, ukamrekodi na ndugu yetu kaka yetu Lukamba bana akiwa na Gigi Money.
Mimi nahisi issue ya Lukamba kwenye yachi ni nahisi amemkomoa mama watoto wake. Sio kama alikuwa hajui kitu kilichofanyika, lakini nahisi pale kuna kamgomo baridi ameamua kulipizia. Si unajua kuna kipindi kile kia mimi sijataja majina. Mambo yalikuwepo mengi, watu waenda kujisaidia wakapeleka. Kwa hiyo Lukamba akasema ngoja na mimi nikuonyeshe kama nikiamua naweza kufanya, akamulipizia. Kwa hiyo naona mke wake amepanic, kumbe inauma Kumbe Lukamba kakomesha, tukutane kwenye yachi.
Lukamba alikutafuta private kama bro hiyo video na nini?
Asinge nitafuta kwa sababu alichokifanya najua. Ameamua yani pale amegongelea msumari kama mke wangu na yaweza, nikiamua naweza. Sijui unanielewa? Kwani Lukamba alikuwa amelewa? Alikuwa yuko fit, alikuwa yuko okay. Gigi akija anapeleka, Gigi akija anapeleka, Gigi akija na yani ana spark kabisa, yani unamwona kabisa ana feeling kabisa, huyu anakoma mtoto wake Aristote.
Kuna ambao aliendelea zaidi ya pale.
Sijayaona, nilichokiposti ndo nilichokiona. Kuna mengine?
Msemaji wa wanamuziki ambaye ni Steve Nyerere. Na Steve Nyerere amegoma kunyoka kwenye msemaji wa wanamuziki. Wewe unalizungumziaje?
Upwa! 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 Kamuulize Steve Nyerere.
Mwanga ni mweupe mgongo. Nyinyi ndio mnafanya tuende tukaambia ngozi zetu za ajabu.
Wakati mama inang'arisha.
Kwanza nakumsifia.
Sema sasa wewe kamera
Sawa, watu wa kamera.
Shopping nichukue na hapa.
Okay, sawa. Tesi zake mambo.
Fresh.
Lakini sasa sio kwa
No, unajua Nilishavaa kipoapoa, sasa hivi tunakuja kidogo tunabadilika, unajua. Yeah.
Sawa, umependeza lakini.
Asante sana.
Tunajiuliza miwani nyeusi alafu ni usiku huu tunaandikaje?
Miwani yangu. Aibu, najaribu kutoa aibu.
Kweli.
Yeah. Kidogo.
Sawa, nilikuwa najaribu kupitia kuona nyimbo gani ambayo unaipenda sana. Nimeona bwana. Najiuliza manake kama mnaojua. Watasubiri. Sasa watasubiri tena kati shemeji yetu hatumjui iko vipi.
Mimi sijawahi kusema niko single. I'm not single, ila tu siko tayari kuweka mahusiano yangu hadharani. Yeah.
Sawa. Tutajie tena wakumbushe mashabiki ngoma gani ambayo hapo kwa unaona imependwa sana, imekubali sana.
Mimi nimependa Fresh, nimependa Oka na Mtasubiri. Yeah.
Sawa. Unategemea nini leo kwenda kuona Diamond?
Yaani mpaka nimefika hapa nategemea kitu kizuri sana. Wote tunamjua Diamond yuko vizuri, kwa hiyo nategemea vitu vizuri sana. Yeah.
Umeanza kuangalia video za Diamond Platnumz, unajua ambavyo huwa anafanya. Leo umekuja kutegemea kitu gani cha tofauti kwenye video kulinganisha na video nyingine ambazo zimetoka mwaka huu?
Utofauti ambao nautegemea ni mkubwa sana kwa sababu tumeanza kuona utofauti kuanzia kwenye EP. Kwa hiyo I'm sure sijaona, lakini nategemea utofauti utakuwa mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi mpenzi wako unamtumia ngoma gani kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz Msubiri?
Mimi na mpenzi wangu tuna vibe yani kinoma. Kwa hiyo Fresh na Oka yani ndio kitu ambacho tuna vibe nacho muda mwingi ya.
Sawa.
Hii ni sehemu ambayo tumezoea pia kuona watu wanakuja wawili wawili. Sawa, haujataka kumweka mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano wazi, lakini kwa nini unamficha kiasi hicho? Nini hasa ambacho unakiogopa? Nini hasa ambacho umejifunza kutoka kwenye mahusiano yako yaliyopita na haya hapa?
Wanasema kitu chochote unachokipenda unatakiwa ukilinde. Kwa hiyo nakilinda na kiprotect. Na swala la kuja peke yangu ni kitu ambacho tu napenda. Napenda hivyo ninavyokuja peke yangu, naondoka peke yangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kama kuleta hapa kubaki nje na
No comment.
tuambie vipi?
Ehe. Hapana, nimekuja peke yangu.
Okay. Sawa.
Chochote.
Superstar
Tuseme inshallah, niombeni dua kwa sababu ndoa ni jambo la kheri. Likija litaonekana au litasemekana, lakini bado. Yeah. Asante sana.
Bonyeza subscribe. Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.